Kuna kitu umeelewa hapa, kuna kitu utakuwa umejifunza.
Mm. Mm.
Hichi kipimo cha kwanza tumepata procedure ya kipimo, sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Hichi kipimo cha pili nimekupa hii dawa ambayo naifanyia majaribio kutibu kwa wiki siku 5, hii uliokunywa sasa hivi, sawa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa umekunywa haikupita dakika 3 na tumetumia maji yake haya kudondesha kwenye maji.
Mm. Mm.
Hii ni dakika 2 inasoma, haijaonyesha mstari wa positive.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini unaona
Ndio, naona. Mm. Eh.
nini? Nataka ni kushifti kutoka kwenye dawa hii kupeleka kwenye dawa hii, lakini tuvumilie kwanza tumalize huu dozi moja tuone,
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mm.
alafu nitakushifti kupeleka huku.
Mm.
Sio kama umenielewa vizuri.
Nakuelewa. Nakuelewa kwamba hii iko inachukua muda mfupi zaidi.
Na ndio nimekupa mfano, nimekupa umekunywa, sawa.
Mm. Mhm.
Nafikiri hata dakika 3 hazijachukua, sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Tumeweka, je, nimedondosha ya maji, je hii dawa itakamata virus?
Mhm.
Sawa, zile antibodies zitaonekana hapa.
Mm.
Nimeweka hadi sasa hivi tuna dakika 3 bado ni negative.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri mpaka dakika 5.
Mm.
Hello. Hello. Okay, nivumilie kidogo hapo hapo kama dakika 10 hivi na 3, afu nitamtuma mtu atakuja kuchukua.
Na hiyo yenyewe ni ya kunywa ikiwa baridi.
Hii ndio naifanyia nini?
Mm.
Nataka iwe second line kwa wale watu wanaochelewa kupona kwa huku na washifti huku.
Mm.
Yaani nataka nipunguze kwenye mwezi tuje kwenye 2 weeks au 1 week.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa na wajaribu wale watu ambao ni strong.
Mm.
Na ndio maana hapa hapa nikapata akili ya kubadilisha.
Mm.
Damu yako inaonekana bado ina, yani kuna wakati inakuwa safi, kuna wakati inakuwa chafu.
Eh, eh. Mm.
Sasa ni kuna kipindi fulani kinakuwa.
Mm.
Sasa nikajaribu kuona, nilivyoona hivi nikaona bora nikupe hii tuone, je, kwa dakika moja, maana hapa ilisoma na dakika 1 ikasoma positive.
Mm. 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 Mm.
Yaani imechora mistari yote miwili kwa wakati huu mmoja ambao ni sahihi.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaona hapana, hebu je, hii damu tukiongeza kasi ya kuisafisha na kutumia maji haya, je, dawa hii iliyokuwa ndani ya kipimo itanasa taarifa za huyu mtu kama ni positive?
Mm. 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 Mhm. Mm.
Ndio maana nikwambia tupime tena.
Ndio.
Ndio tumepima. Sasa tumepima mpaka sasa hivi dakika 5, unaona haijasoma mstari wa positive.
Mm. Mm.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo
Labda swali tu la kuuliza kwamba haya maji uliyotumia si yale.
hii ni dawa.
Ehe, eh, ndio.
Sawa. Si ndio nimekupa kwanza umekunywa? Alafu hii nimeweka, sikuweka maji, maji haya si haya hapa. Maji yake umeona?
Nimeshakuelewa. Ndio.
Maji yake haya hapa sijayagusa.
Eh, ndio.
Nilichotaka kuona mimi kwa damu hii kuwa nzito kiasi hii, dawa hii ita flash virus haraka, zile antibody, si ndio?
Mhm. Mm. Oh, eh. Mhm.
Ili kwa dakika 1 tupate neno negative.
Oh, nishakuelewa.
Sio kama unaelewa. Ndio maana nikakupa unywe, then nikadondosha.
Mhm.
Maana kudondosha kuimixa na damu, ikiwa na damu, je, itaonekana virus kwa kipimo hichi?
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Jibu limekuja hakuna.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Sasa tukimaliza dozi hii unayotumia, ikiwa bado damu yako inakuja hivi hivi inatuchanganya, nitakushifti kwenye damu, kwenye dawa hii.
Mhm. Mm. Nice. Sawa.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Okay.
Okay, sawa. Kwa hiyo ile niliongeza zingine lakini baada ya lakini kwa sababu ilikuwa moja imebaki. Yaani 4A9 na 4.
4A9 na 4A5 ndio dawa ambayo mimi naamini.
Mm.
4A5 ni kirutubisho ambao kazi yake yenyewe ni kusafisha damu kama inavyosafisha hii.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Na watu wengi wanapona kwa mtindo huo.
Mhm.
Lakini kuna watu damu yao inachelewa kutoa result.
Mm. Ndio.
Si ndio?
Mm.
Sasa mimi kwenye akili yangu nikawa natafuta second line.
Mhm.
Yaani huyu mtu anapokwama huku unampeleka wapi ili kupata ile jibu la haraka.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Ndio nimetengeneza hii, sija introduce kwa watu, ndio watu wangu wa karibu ndio nawapa hii.
Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa nilivyoona imekuja damu yako kidogo chafu kuliko kwanza, nikaona hapa hapa yani jaribu.
Mhm.
Je, dawa hii sawa, ikikaa kwenye damu ya mtu positive
Mm. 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 Mm.
itasoma positive?
Mhm.
Sio kama unanielewa.
Nishakuelewa, nishakuelewa.
Ndio maana nikakwambia kunywa alafu tuweke.
Mhm. Mm.
Sasa tumeweka, imekataa.
Mm.
Ina maana ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kupata taarifa kama damu hii ina tatizo.
Mm. Tatizo. Mm.
Sawa.
Mm.
Ndio maana nimesema siwezi kushift sasa hivi.
Mm.
Tusubiri umalize hiyo dozi.
Mhm.
Damu yako ikiendelea kuleta ripoti hii ya positive, inabidi nikuanzishie hii hapa ambayo imeonyesha majibu ya hapa ya haraka ya kusafisha damu kwa kipindi kifupi.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Sawa.
Nafikiri hatujachukua hata dakika 5.
Sawa. Ndio, ndio.
Sawa. Kwa hivyo ndo nacho.
Mm. Na labda niulize, hivi ninapotumia hapo katikati natakiwa kula au
Kula wewe chakula chochote.
kwa mfano asubuhi ile,
Kwa mfano asubuhi unakunywa dawa, kama kuna maandazi unapiga, kama kuna wali unapiga, kama kuna chapati, chochote kile una.
ehe, si kwa mfano naamka hii si saa 2, inaanza saa 2 na saa 3. Ile ingine ile ndio huwa nakunywa saa 1 kasoro ile ya nani, tea ile chami tea ile. Sasa hapo katikati kabla ya saa 2 naweza nikala chochote?
Unaweza kula.
Ah, okay, sawa. Mm. Alafu hata kule ilikuwa inaenda mbele inarudi nyuma, inaenda mbele inarudi nyuma, si kwa nini?
Ni period tu, mzunguruko ule wa fight ya dawa na damu na ile tatizo.
Mm.
Na hii ndio maana wazungu wanakuwa wagumu kukubali. Kwa sababu gani?
Mm.
Ile kopi ikishaingia kwenye damu, jinsi inavyojizungurusha, inajichujaje ili kubaki lile wingu likitoka linakwenda wapi?
Mm. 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 Mm.
Kwa hesabu zao wakaona bora watengeneze kinga mbadala.
Mm.
Ndio hizi ARVs.
Mm.
Hizi ARV ni kinga mbadala. Yaani unapokubali kula ARV maana yake unakubali kuwa na kinga, sio kinga yako ya asili.
Mm. Ah, nimeshakuelewa, yes.
Unaona? Na ndio maana ukiacha utapoteza maisha.
Mm. Inarudi.
Sasa mzungu ukimwambia bwana ukiwa positive utakuwa negative, kwa sayansi yake inamuia mgumu kukubali, kwa sababu ili wingu, hii kopi iliyokopiwa inaenda wapi?
Mm. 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 Mm.
Inatoka kwa sababu inatoka vipi?
Mm.
Sasa hakuelewi.
Mm.
Sasa tunachokifanya ni nini?
Mm.
Sio kwa mfano nimekupa hii dawa.
Mm.
Dakika 5 hii kitu imepotea. Maana yake nini?
Mm.
Ile damu ni kama vile moto wa gesi, yani inayayusha kwa haraka, yani lile wingu lilokuwa ndani ya damu linatoka.
Mm. Mm.
Sawa, likitoka damu haiwezi kuwa na kirusi.
Mm. Mm.
Maana yake nini? Maana yake ndio hii hapa sasa unapata negative. Kwa maana damu haikutambua kuwa dawa hii, yani dawa haikutambua kama dawa hii sasa ina kirusi.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri umenielewa.
Nishakuelewa.
Sasa tunaona hadi sasa tuna dakika 11, lakini mstari wa positive haupo.
Mm. Mm.
Unaona huku sasa ambako tumeweka maji na kila kitu chake imeandika positive.
Mm. Mm.
Nafikiri tunaenda vizuri.
Nimeshaelewa. Nadhani ile kwa wiki 2 zijazo nitakuwa nimemaliza.
Acha tuone tumalize kwanza.
Yes, nitasema ile nitakuwa nimemaliza kwa wiki 2 zijazo.
Umemaliza ya. Okay, tuvumilie tu kwa sababu virusi havina ujanja kwangu, itaondoka tu.
Mm. Mm.
Tuvumilie hiyo iishe.
Mm.
Ishaisha basi tutachukua hatua nini cha kufanya.
Mm. Na naendelea Ile nyingine naongeza.
Usiachi, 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 usiachi.
Sawa. Si ndio? Yaani lazima nifuate maelekezo na nakunywa saa 11 asubuhi. Huwa nikiamka ndio naianza nayo.
Saa 12 asubuhi unatakiwa kunywa maji lita 1.
Sawa, hiyo ni nakunywa, nasema ile dawa nakunywa saa 11.
Ushaifahamu? Mm. Mm.
Alafu saa 11 na dakika, maana umesema dakika 25 mpaka saa 12 ninywe lita 1.
Mm.
Kwa hiyo baada ya saa 11:30 naanza kunywa hii.
Unatakiwa uanze maji kabla ya dawa.
Mm. Ah.
Yaani kula dawa kabla ya maji ni kukosea.
Mm. Ah.
Mm. Yaani unatakiwa kwanza unywe maji kabla ya kitu chochote.
Mhm. Ile dawa ile ya hospitali ile.
Ah, zile zenu. Ah, zile mimi huwa sizungumzii.
Eh. Ah, ndio hiyo nazungumzia. Hii nafuata kama inavyoandikwa.
Mm. Ile huwa sizungumzii kwa sababu ni kitu ambacho sikikubali.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho sikiamini.
Mm. Mm. Yaani nafuata kwamba nusu saa katika dakika 25 nimalize lita 1.
Mm.
Alafu nakaa mpaka saa 2 ndio nakunywa ile dawa ya kwanza ya uji.
Mm. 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 Mm.
Saa 3 nakunywa hii ambayo ninakunywa na saa 9, alafu saa 2 usiku.
Mm.
Ile ya kuchanganya na uji ni mara mbili.
Mm.
Asubuhi saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Mm.
Si ndio? Alafu hii nyingine saa 3, 9, 3.
Mm.
Mm. Mm.
Unaona hadi dakika 14
Mm.
hakuna.
Hii dawa naweza nikaanza kunywa hapa hapa.
Kunywa, kunywa.
Mm. Sasa huwa inabidi nirudi mchana nikaongeze moto, sababu unakuta inapoa, lakini hiyo naona itakuwa nzuri kwa sababu ni ya baridi.
Mm. Mm. Ni ya baridi.
Kwa hiyo nikiweka tu kwenye hii haibadilishi.
Haibadilishi ile hali yake.
Mm. Kwa hiyo hiyo ni nani zaidi.
Ni kwa sababu kwenye watu zaidi ya 100, 200 na watibu watu wengi, lakini hawaja, ni watu watatu.
Mm.
Mmoja karudi kufanya mahusiano ambao nilikuwa naye leo, nimemwambia sikupi dawa mpaka turudi, siwezi kupima.
Mm.
Kwa hiyo bakia watu wawili, mmoja yuko Tukuyu, mmoja yupo Tanga.
Mm.
Wa Tanga amefikia nasari sasa.
Mm.
Kwa hiyo ile ile ya kwanza, yani ndio mwanzo kama vile
Nasari ndio. Ah.